Ni WaksTikiTaka na Shatta Bway na QT.
Wewe ni mdemu, uko maybe 24. Your age mates wameolewa. Wewe uko wapi? Mbona hujaolewa? Aya, wewe uko 30 years. Look at your age mates, wako na magari. Wewe una gari. Unakaa hapo. Unaona?
Yeah man.
Uko 23. Look at your age mates, wamehama kwao. Wewe uko kwenyu. Unafanya nini? Una get?
Yeah man.
So you had hutumika kuweka watu pressure ya maisha.
Eh.
Una get? Your age mates, your age mates. Hii word imefanya watu wafanye mistakes mingi sana kwa maisha. Hiyo phrase. Hii phrase imefanya mademu waingie kwa marriages zenye hazifai juu walipigwa pressure kembo your age mates are married. Unaona?
Yeah man.
Hii pressure, hiyo word your age mates imefanya vijana waingie kwa marriage hazifai. Wewe kama Rambo unaambiwa wewe madj wa age yako sasa hii wameoa. Look at your age mates, unaenda unaoa na uko ready kuoa.
Eh.
Una get?
Yeah man.
Hii word inatumiwa, oya cheki, your age mates are driving. Wewe priority yako sio gari, unaenda unanunua gari juu your age mates na ni loan umechukua. Sawa sawa? Haya, hiyo word sasa leo tunataka kuidebunk. Is very simple. You are not your age mates. Your age mates is a word that should be used well, but when it becomes a pressure word to pressure you into decisions that hauko ready kufanya in life right now, unafaa unaiondokea. Wewe uko na ID na ID iko na jina yako. Oya, ID yako imeandikwa aje?
Jina ama usiunguze bro.
Okay.
Acha kubani.
Haya.
Sitaki niite.
Sijaongea, nimesema tu ID.
Hold it. Hold it. Sawa. Cheki.
ID yako imeandikwa aje?
Jina ama Hassan Saidi.
Yeah man. Exactly.
Yeah man.
Sasa wewe sio your age mates.
Mm.
Unaona wewe sio kina Shatta.
Mm.
Unaona kina Kawawa.
Yeah man. Yeah man.
Wewe ni DJ Rambo Hassan.
Hassan.
Una get?
Yeah man.
So when someone tells you your age mates are married, unamwambia I am not my age mates. Sawa sawa. Your age mates wamefungua biashara, I am not my age mates.
Yeah man.
Ile siku nilizaliwa kwa maternity walikuwa hapo kando wa my age mates. Nilizaliwa nao, wakaitwa jina yangu, nikaambiwa nitakuwa na share jina nao ama nitakuwa naishi maisha yangu kama hao. In life, fanya decisions ile wewe uko ready kuifanya, not because people have told your age mates have done it. Because hiyo ndo pressure unapata, watu wanaingia kwa depression saa hii. Uliforciwa kuoa, ukaingia kwa kitu hujui ni nini, umeoa hata mtu hujui, hata sio best yako, but because you just wanted to get married, unaingia unaoa because wewe ni youth na unafaa kuoa. Unapofungua biashara, angalia your age mates saa hii wanauza manguo, wewe umetoka umeenda kufunguza biashara ya manguo, hata hujui manguo zinanunuliwa wapi. Pigwa pressure ya maisha. When do decisions that you're ready to do and follow through. Mtu asikwambie watu wa rika yako wanafanya na uanze kufanya. Hiyo ni ubombo clat. Watu wa rika yako sio wewe. You are a human being, an individual human being, as a standalone human being, okay? Muo life thing. I hope mmesikia. Kama kuna mtu alikuwa anapigwa pressure saa hii kwa maisha, enda waambia watu wacheni kunipiga pressure. Pale kwenye teaching student nimeambiwa I am not my age mates. I am who I am and I will be me. Okay? Na Peter Tosh aliimba akasema I'm not in this world to live according to your expectations.
Yeah man.
I will live according to mine. Si ndio?
Mm.
Aita.